Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Buyenzi Nurul Islam, hapa tupo tena katika mtaa wa Buyenzi, barabara ya 14 0 namba 40. Alhamdulillah, ukitazama hapa mashallah, alhamdulillah, kwa kweli mambo ni mazuri sana. Na leo kipindi bado ni kile kile cha maswali kuhusu swala. Leo mashallah, ni maswali kama zawadi pia kama siku ya jana. Swali la kwanza kabisa, taja swala ambazo ukichelewa rakaa moja itakulazimu atahiyatu taikaa rakaa zote ambazo utakazolipa. Narudia tena, ni kutaja swala ambaye ukichelewa rakaa moja tu, yani itakulazimu ikae tahiyatu, yani katika rakaa ambazo utalipa. La pili mashallah, yani ni sura gani ambaye mswaliji akiswali alafu hakusoma sura hiyo? Sura gani ambaye unaswali alafu kiacha hakusoma sura hiyo itakuharibia swala, maana utakuwa hauna swala. La tatu jamani, la tatu, swala la tatu, taja nguzo moja tu ya swala, nguzo moja ya swala. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa tupo katika ni J Shop, naona J Shop. Jamaa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salam wa rahmatullahi.
Mashekha mjambo jamani.
Tujambo.
Mashallah, hapa ni kipindi kizuri sana, kipindi ambacho kinajalia mtu ajue dini yake vizuri inshallah. Kwanza mimi jina naitwa katika jina maarufu Abubakar Zubair, pia jina ambalo lipo mtaani hapa Sauda. Ndugu yangu jina lako nani?
Naitwa Abdul Karim Abubakar.
Mashallah. Abubakar, baba yako ndio Abubakar, mashallah. Sheikh, je, vipi? Haujambo lakini?
Si jambo, alhamdulillah.
Vipi kuhusu swaumu Sheikh wangu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Halafu ibada ya swala Sheikh, unaswali kweli?
Ndiyo na swali.
Kweli kabisa.
Naam.
Alfajiri umeswali?
Ndiyo.
Adhuhuri hivyo hivyo, asri, magharibi, isha.
Ndiyo. Na swali kama zote kabisa. Zote.
Alhamdulillah Sheikh. Basi alhamdulillah kabisa. Hapa kuna kipindi kizuri. Eywa, ingalau kama Sheikh yuko busy hapo kwenye kazi. Kwanza Allah abariki kazi yako Sheikh wangu.
Amina, amina, amina.
Mashallah, mashallah, mashallah. Safi jamani hapa. Ala, yani kazi Allah ibariki sana. Ndugu yangu Sheikh wangu mashallah Abdul Karim, kuna maswali matatu. Ukiyaweza ndugu yangu kuna zawadi nono hapa. Ingalau ndio hivyo tena, mara ya kwanza labda utasema Sheikh mbona hivi, lakini ni zawadi tu.
Naam,
Haya, swali ya kwanza Sheikh. Kuna sala ambazo ukichelewa raka moja itakulazimu raka zote uikae tahiyatu. Moja hiyo. Mbili, kuna sura ambaye mswaliji akiacha sura hiyo kisha akaswali yeye hana swala. Tatu, nguzo ya kwanza katika swala. Karibu Sheikh wangu.
naam. Swali la kwanza nikumbushe.
Ni hivi, swali la kwanza ni hivi. Swala ambayo umechelewa raka moja itakulazimu ikae zote atahiyatu zote, raka ambazo zote ambazo sawa.
Naam. Naam.
Haya, ni swala ngapi kwanza?
Swala ya alfajri na swala ya magharibi.
Shukran. Asante, mashallah, alhamdulillah. Hebu ni sura gani ambayo mswaliji akiswali hakuisoma sasa yani itaharibu swala yake Sheikh, atakuwa hana swala. Ha, sura gani?
Suratul Fatiha.
Alhamdulillah, mashallah, alhamdulillah. La mwisho Sheikh wangu, nguzo ya kwanza ndani ya swala.
Kuhirimia swala.
Kivipi kusemaje?
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh, una mashallah, wewe bwana, wewe bwana, wewe mashallah, Allah kulipe kheri. Ndugu yangu, hapa kuna zawadi hapa, na bila shaka tulivyosema mwanzo kwamba hii ni line ambayo inaitwa Rais TV Buyenzi Nuru al-Islam. Sheikh, kuna zawadi hapa. Kuna zawadi hapa. Jamani, zimekwenda wapi? Ehe. Zawadi, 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 zawadi. Ya Allah. Zawadi nyingi sana hapa. Lakini subiri kidogo, zimejaa sana.
Zimejaa.
Usijali, kwani una wasi bwana?
Duka letu leo linabarikiwa.
Aiwa. Mashallah. Sheikh, kwanza fungua kidogo Sheikh. Halafu tuambie, je, ni zawadi ima labda kuna uongo uongo ndani? Sasa pia wenzetu ala wanataka Sheikh, hebu nini bwana?
Zawadi.
Mashallah, umefurahi vipi?
Nimefurahi.
Hebu labda una maoni kwa kutujulisha labda ambao watufuatilia mambo kama haya. Kuna wale ambao unaweza kuwafuatilia ukasema jamaa tuwaulize, wanakimbia Shekhe.
Hebu watu kama hao unawaambiaje?
Kwa kweli inakuwa si jambo la busara, kwa sababu kila Muislamu ni lazima aijue dini yake.
Naam. Sadaqta.
Na kipindi hichi ambacho mmeanzisha ndugu zetu Waislamu, Mwenyezi Mungu akiendeleze na azidi kuweka nusra, kwa sababu kinaleta changamoto.
Allahumma amin.
Hata kama mngetoa zawadi, kinawafanya watu wajihimize kuisoma dini.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dini lazima kuijua, kwa sababu kila kitu Mtume katuwekea misingi na Allah katuwekea Qur'ani ili tuishi maisha mazuri ya sunna na kufuata Qur'ani.
Bila shaka. Bila shaka. Allahu akbar. Sheikh wangu tunashukuru sana kabisa kwa kweli, wewe naona umeweza kila Allah kulipe kheri inshallah Sheikh wangu.
Amin. Atuzidishie sote.
Mashallah. So alhamdulillah mashallah.
Naam.
Ndugu yangu bwana Sheikh, pia kazi vipi kwanza? Kazi yako inakwenda vizuri?
Alhamdulillah rabbil alamin, na kazi inakwenda vizuri.
Pia somo inakwenda safi kabisa.
Alhamdulillah kabisa, somo inakwenda vizuri na kazi zetu zinakwenda vizuri.
Basi jamaa, naombeni kitu kimoja, muwe mnafuatilia sana vipindi hivi kupitia Rais TV YouTube.
Naam. Ndio.
Kuna mambo mengi mashekhe,
Naam.
Naam.
maswali mengi ya kuhusu Ramadhani, kuhusu swala, yani safi tu kabisa.
Naam.
Naam, inshallah. Wassalamu alaikum.
Inaitwa Rai
Rais TV Buyenzi, R A okay I S TV, okay, Rais TV Buyenzi, Nuru al-Islam inshallah.
R I S R, right? Naam. Tunajitahidi kusubscribe.
Alhamdulillah sheikh wangu inshallah. Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pia kuna maduka mengine hapa. Maduka haya mashallah, alhamdulillah, Allah walipeni khairi. Unajua kwamba dada yangu, asalamu alaikum. Dada, hujambo dada? Samahani, sisi ni katika zile dawa za mtaani, manake tunahojiana kidogo kidogo, na ukiweza maswali unapewa zawadi yako alhamdulillah. Sijui kama uko tayari au vipi? Unachelewa madrasa, Allah kulipe khairi inshallah. Naam, kwa hivyo alhamdulillah. Wa alaikum salam.
Za miaka si jambo za siku, mwalimu wetu.
Mama, hujambo mama? Mashallah, salama alhamdulillah. Alhamdulillah mama. Miaka nyingi sana.
Mingi mingi mingi.
Allahu samad. Mama, hapa kuna kipindi hapa. Kipindi ambacho kinahusu dini tu peke yake.
Ndio.
Ukiweza kuna zawadi. Ukishindwa basi hakuna, ndio hivyo.
Haya, takuwa sio riski.
Mashallah. Mfano unaweza kaulizwa mswaliji amechelewa raka moja tu, itamlazimu aikae tahiyatu raka zote. Ni swala ngapi hizo ambazo zinakuwa hivyo?
Amechelewa raka
Raka moja tu itambidi ikae tahiyatu raka zote. Aha. Mbili, kuna sura ambaye mashallah ukiswali ukiacha kusoma sura hiyo hauna swala.
mbili.
Ehe.
Napasha usome zote mbili, uikae zote mbili.
Alafu tatu, nguzo ya swala. Nguzo moja tu ya swala.
Ya swala.
Je, mama, maswali kama haya kweli unaweza kujibu jibu alafu kupata bahasha yako hapa nono?
Nguzo ya swala ni Uislamu, shahada.
Asante. Lakini bado kabisa hapo. Bado kabisa. Bado. Naam, inshallah, barakallahu fik. Naam. Dada zana, asalamu alaikum. Jamaa, samahani, naona hapana, haya ni maswali katika waswaliji wanayajua tuna swali. Kwanza Allah bariki kazi zetu mashallah, kazi unaona mashallah, biashara safi jamani. Kuna maharagwe pale alhamdulillah, kuna mchele, kuna maji. Kwa kweli Allah wabarikini inshallah. Dadangu, asalamu alaikum. Dada, hujambo?
Sijambo,
Mashallah. Mimi naitwa jina Abubakar Zubair, jina maarufu Aba Sauda. Wewe jina lako nani dada?
naitwa Samia Yunusu Shabani Kinoni.
Mashallah. Dada, je, kweli unaswali vizuri?
Alhamdulillah, kadiri ya hali nina swali.
Mfano salatu dhuhuri umeswali,
Ndiyo, ndiyo,
alafu magharibi uliswali jana na alfajiri.
ndiyo, niliswali. Ndiyo kabisa.
Alhamdulillah. Basi hapa kuna maswali ya kuhusu swala tu. Kuna swala, acha kwanza kidogo mimi nijibanze kidogo hapa. Kuna swala ambazo ukichelewa rakaa moja itakulazimu uikae atahiyatu rakaa zote. Sawa eh? Kuna swala ambazo rakaa moja tu ukichelewa rakaa moja kwa kulipa wewe itakubidi uikae rakaa yale atahiyatu zote. Sasa rakaa zote ambazo zinabaki atahiyatu moja, ehe. Sawa hapo eh? Swali la pili, mswaliji anaswali halafu akaacha sura moja, hakusoma sura moja ndani ya swala yake, swala yake haitokubaliwa. Sawa eh? Labda mswali swalatu dhuhuri vizuri eh? Aha. Pia kuna nguzo moja tu ya swala, ni nyingi lakini taja moja tu katika swala.
Nguzo ndani ya swala. Maana uliposwali kama salatu dhuhuri umeswali, kuna kitu ambacho ulianza nacho ndio nguzo. Haya, karibu inshallah.
Kwa kweli tuanze kwanza na kwa sura ambayo yenye hautasoma kwenye swala alafu swala yako isikubaliwi ni Surati al-Fatiha, kwa sababu hauwezi ukaswali kama haujasoma Surati al-Fatiha, mama wa Qur'ani.
Mashallah, taban alhamdulillah. Ni kweli.
Swali la pili, sala ambayo inayotakiwa ukichelewa rakaa moja sherti uikae tahiyatu rakaa zote.
Tahiyatu zote.
Kivyangu kama sikusahau ni swalati magharibi.
Asante, moja hiyo, nyingine. Yalla, kumbuka nyingine.
Nimesahau.
Umekuja kabisa magharibi, nyingine.
Nyingine nimesahau.
Dada sana. Sijui usikia huko. Ah, jamani. Dadangu, asante sana. Allah kulipe kheri. Basi nakuomba kwa ajili ya Allah, fuatilia sana kipindi katika TV, yani Rais TV. Yani kwenye YouTube, kwenye simu zetu Rais TV Buyenzi. Sawa Rais TV Buyenzi Nuru Islam. La tatu sijui kama utaweza.
Nguzo ya swala. Naweza kusema kwa kwamba ni kuweka nia au kusema kwa kwamba palipo unapoanza kuswali unasema subhanaka Allahumma wa bihamdika. Yule ambaye hakusema hayo maneno mbele ya kabla ya swala, naona kama atakuwa hajatimiza nguzo ya swala.
Barakallahu fiki. Basi fuatilia sana channel ambayo tumekuambia, utaona vyote. Dadangu, Allah kulipe kheri kwa kweli. Akujalie mwisho mwema Rabbi, atufungulie milango ya riziki sote inshallah. Aiyo, dadangu pia vipi? Haya. Okay, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala ni kuhusu swala. Wengi tunaswali, alhamdulillah, tunaswali wengi. Na alhamdulillah hivyo hivyo swala zenyewe basi inabidi mtu awe na elimu ya kujua swala vizuri. Pia katika swala kuna sura ambazo mtu akiacha kusoma basi huyo hana swala. Na hivyo hivyo alhamdulillah, kuna kitendo ambacho ni yani inakuja kabisa ni nguzo kubwa katika swala, kama kutimiza hauna swala. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye anafuatilia channel ya Rais TV Buyenzi Nuru Alislam, mashallah faidika sana katika mambo haya. Mbele yangu mashallah kuna ndugu yetu hapa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa alhamdulillah ala.
Sheikh, hujambo? Sheikh, jina lako nani?
Mimi naitwa Fauzi bin Hamis.
Mashallah, pia mimi naitwa Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Sheikh wangu, hapa kuna maswali kuhusu swala. Tutajie swala ambayo mashallah swala ukichelewa rakaa moja, itakubidi uikae tahiyatu rakaa zote. Ni jina tu, swala fulani, swala fulani, swala fulani. Moja hiyo. Mbili, ni sura gani ambaye mswaliji ikiwa kwamba ataiacha kusoma sura hiyo hana swala? Tatu, yani nguzo ya swala ni nyingi, moja tu tunataka moja, nguzo moja peke yake tu katika swala. Karibu Sheikh.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Kwa kweli tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Rehma na amani zimwendee Profesa wa umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, Sheikh Abu Bakari.
Naam.
Nguzo za sala kama ulivyozungumza, kwanza nia. Jambo la pili ulizungumza kwamba sura ambayo mtu ukiacha kuisema unakuwa hauna sala ni sura yenyewe ni Suratul Fatiha.
Asante.
Naam, jambo lingine ulizungumzia kuhusu atahiyatu.
Ayo mashallah, atayat mashallah. Ni ayo.
Naam, ulizungumzia kwamba atahiyatu mtu unaweza ukachelewa tahiyatu, sijui hapo sikuelewa vizuri.
Yaani ni sala ngapi ambazo ukichelewa rakaa moja itakubidi rakaa zote ambazo utazilipa utekata tahiyatu?
Unaweza ni swalatul magharibi.
Aha, na nini?
Naam. Na nimesahau kidogo hapo.
Fikiria kidogo. Alafu tumesema nguzo ya ndani ya swala.
Naam.
Wewe umesema nia, hapana.
Nguzo kabisa. Unaweza ukawa na nia lakini nguzo ikakushinda. Naam.
Nimesahau hiyo.
Umesahau eh?
Ndio.
Basi mashallah, alhamdulillah, Allah kulipe kheri ndugu yangu. Wewe tukikubwa ni kuendelea kufuatilia channel ya Rais TV Buyenzi Nurul Islam ili upate jawabu na utafaidika mengi Sheikh inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, hujambo?
Sijambo, alhamdulillah.
Mimi naitwa Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Jina lako nani ndugu yangu?
Na mimi naitwa Ndaize Khalid.
Ndaize Khalid, hujambo?
Sijambo, alhamdulillah.
Mashallah, unaswaligi swala tano kila siku.
Ndiyo,
Leo umeswali la asri, ukaswali magharibi jana, alfajiri asubuhi umeswali.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Asante. Kuna swali ukiweza kuna zawadi yako.
Naam,
Aiwa, ukishindwa zawadi hamna.
naam,
Tega sikio.
ndiyo,
Kuna sala ukichelewa rakaa moja. Sawa eh?
naam,
Unaingia msikitini ukamkuta imamu na maamuma, wewe umechelewa rakaa moja.
naam,
Itakubidi wewe rakaa ambazo utakazolipa zote utakaa tahiyatu. Sawa eh?
naam. Rudi swali, rudi swali.
Ushafahamu vizuri hapo? Kuna swala ambaye ukichelewa rakaa moja tu utajikuta wewe wakati utakapolipa utaikaa tahiyatu katika zile rakaa ambazo utakazolipa zote. Sawa eh?
Naam,
Haya. Panakuja kuna sura moja ndani ya Qur'ani ikiwa kama hautoisoma hauna swala.
naam,
Mbili, tutajie nguzo moja tu ya swala. Ukiweza zawadi ipo, ukishindwa hakuna wasiwasi. Karibu.
naam. Hiyo sala ni sala ya magharibi.
Magharibi, asante. Ehe, na swala nyingine
Hiyo hiyo tu
magharibi tu peke yake.
na sala ya laisha.
Swala ya laisha. Aha.
Ama swali la pili, najibu swali la pili. Swali la pili, sura ambayo mmesema bila haukuisoma hauna sala ni Suratul Fatiha.
Ukiwa swali au kuisoma. Asante. Al-Fatiha. Nguzo ya swala moja tu, nguzo moja ya swala tuisikie.
Nguzo ya swala ni atahiyatu.
Atahiyatu. Asante. Naona endelea kufuatilia vipindi katika Rais TV inshallah. Ni kipindi kizuri sana. Kama una simu yako ya YouTube unaingia pale tu unapata kila kitu.
Naam, naam,
Na Mola kulipe kheri. Na jawabu naona kwamba kuna vitu vingine hujapatia vizuri.
naam.
Kwa hivyo zawadi naona bado kabisa. Wassalamu alaikum.
Naam, alhamdulillah warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Hapa kuna dada zetu mashallah. Jama, maswali ya dini. Sio kusema labda ni masuala ya kizungu wala siasa, hapana. Dada, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dada yangu naitwa jina Abubakar Zubair, jina lako nani wewe?
Mimi naitwa Sharda Rajab.
Mashallah, dada yetu jambo.
Sijambo.
Habari ya swaumu?
Alhamdulillah.
Dada, je, swala tano kila siku unaswali?
Najitahidi.
Leo alfajiri umeswali?
Ndiyo.
Pia kwa swala ya dhuhuri, la asri, jana magharibi umeswali?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Asante. Tega sikio sasa. Mswaliji anaweza kawa na swali akachelewa rakaa moja. Sawa eh? Rakaa moja. Kuna baadhi za swala ambazo atajikuta kaikaa tahiyatu hizo tatu ima mbili ima kadhalika. Sawa eh? Ni swala gani hizo? Mbili, kama tuna swali sote ni waswaliji. Kuna sura ndani ya swala ukiacha hauna swala. Upo? Kuna sura moja katika swala unaswali lakini hukusoma sura hiyo, unajikuta kwamba hauna swala. Tatu. Kuna nguzo nyingi ndani ya swala. Nguzo moja tu ya kwanza tu ni ipi? Kama unajua karibu inshallah. Naam, karibu.
Sala hiyo ambayo umesema ukikosea raka, ukichelewa raka, kwa vile hivi nilisoma Nafikiri ni swalatul asri.
Chelewa raka moja he. Naam.
Halafu sura ambayo ukiacha kuisoma ndani ya sala ni suratul Fatiha.
Asante.
Halafu
Nguzo katika swala
nguzo katika sala ni kuacha kupiga takbiratul ihram.
unaanza takbiratul ihram, mashallah.
Ndio.
Kwa kweli umeweza kidogo, lakini Allahu akbar. Swala ambazo ukichelewa rakaa moja, tega sikio vizuri. Umechelewa rakaa moja, utajikuta wewe umeikaa tahiyatu zote katika zaka. Wa alaikum salam. Sawa eh? Ya kwanza swala gani? Hapa kuna swala.
Salatul maghrib
Aiyo, magharibi mashallah, moja hiyo. Nyingine
ya alfajiri.
takbir. Umeweza bwana. Umeweza dadangu, alhamdulillah. Zawadi yako hapa. Hebu unasemaje kuhusu kwanza kipindi hiki? Kwanza chungulia kwanza uone kama mmo. Haya, unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na ningependa kuwahimiza vijana wenzangu wasome.
Asante.
Wasome, elimu ni bahari. Na wanapozidi kusoma wangaliki vijana kama hivi, Mwenyezi Mungu anaweza kuwafanyia wepesi. Sababu kisha kuwa mkubwa au mzee huko hautapata, utakuwa na majukumu, hautaweza kusoma.
Asante, ni kweli kabisa.
Ndio.
Dadangu, Allah kulipe kheri na uendelee kufuatilia vipindi vyetu kupitia Rais TV Buyenzi. Unaandika Rais TV utaona mambo mengi inshallah.
Tunaendelea alhamdulillah.
Kuulizana maswali kuhusu dini yetu, na tumo katika mwezi wa Ramadhani leo tarehe 12 alhamdulillah. Tunamuomba kwanza Allah tukubalie 10 ya mwanzo tulivyomaliza vizuri, pia na ya pili na tatu tumalize vizuri inshallah. Allahumma amin. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hujambo Sheikh wangu?
Namshukuru Allah.
Mashallah, mimi naitwa jina Abubakar Zubair. Sheikh, jina lako nani?
Mimi naitwa Maalim Shaban Isa.
Mashallah, Maalim Shabani Isa. Nadhani tunaswali sote vizuri.
Inshallah tumesali.
Alfajiri tuliswali sote.
Tumemshukuru Mungu kwa kusali
Inshallah, magharibi tumeswali sote.
pamoja inshallah.
Magharibi ya jana juzi basi.
Allah amesaidia tukawa tumeipata inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh, kuna swali hapa hewani, na ukiweza kuna bahasha yako, na ukishindwa hakuna wasiwasi, ni mambo ya dini. Mfano mswaliji ameingia msikitini kakuta imamu rakaa moja imekwisha, ima rakaa ngapi imekwisha, atajikuta sasa yeye atakapolipa zile rakaa zote ataikaa tahiyatu. Ataikaa tahiyatu. Amesha chelewa rakaa moja yeye, lakini kwa kulipa kwake atajikuta jama rakaa nimekaa tahiyatu kama ngapi hivi. Sawa shekhe. Swala la pili, mswaliji akiswali mashallah, akiacha sura moja tu hana swala. Tumeswali sote tarawih nini tunasikia. Ukiacha sura moja tu moja kwa moja hauna swala. La mwisho, kuna nguzo za sala ni nyingi, lakini nguzo moja tu ya kwanza. Sawa shekhe wangu, usasikia hizo nani maswali hayo? Haya, karibu shekhe. Swahili shekhe.
Naam, nadhani ndugu yangu ameniuliza masuala ambayo ni muhimu katika dini yetu ya Kiislamu, na ni vizuri watu waende tunaelewa baadhi ya mengi ili tupate msaada wa Mungu na radhi zake.
Naam.
Swala la kwanza amesema kwamba mtu amekosa rakaa ya kwanza alafu akarejesha zile zingine zote tahiyatu akawa ameipata, sivyo? Au akawa ameacha tahiyatu
Yaani
moja tu.
umechelewa rakaa moja, utajikuta wakati utakapolipa utaikaa tahiyatu zaidi ya moja wala mtaha.
Ni lazima utakapokuwa umemaliza sala yako ile kwa kurudisha ile rakaa kule ambayo utakuwa umeikosa ile moja, lazima ulete tahiyatu yako wewe ya kumaliza.
Naam. Aiwa. Okay, sasa inakuwa ni swala majina ya swala sasa ndo swala gani?
Ile inakuwa ni swala, lakini wewe unakuwa umemaliza ile rakaa ambayo umepotea.
Nisikilize vizuri, jina ya swala.
Jina la swala
Ni swala gani? Ni swala ya alasiri, ya ishai, ya nini?
inaweza kuwa ni sala katika zile ambazo umeacha, ya rakaa mbili au ya rakaa tatu au ya rakaa nne.
Rudia tena, umekuja vizuri. Sasa jina sasa inakuwa swala gani hiyo?
Inaweza kuwa ni katika sala hizi ambazo tunazo. Kuna sala ya rakaa mbili ni alfajiri.
Aha.
Sala ya rakaa nne ni
Tega sikio.
naam, nakusikia.
Yaani rakaa umekuta mbona jamani nilivyolipa nimekaa yani atahiyatu nyingi.
Itakuwa si nyingi.
Utakuwa ni muono wako wewe, lakini kwa muono ambao utakuwa umesali ile utakuwa umepata kwanza jamaa.
Ehe. Ya kwanza jina Ehe.
Ukipata ile jamaa, ule imamu atakapokuwa ametoa salamu pale, wewe utakuwa hujakamilisha ibada yako.
Ehe. Naam.
Kwa hiyo ni muhimu ile raka
Swala jina sasa swala hizo. Ya kwanza swala gani?
inaitwa ya kwanza ni ya kwanza.
Swala ya
Kuna sura alfajiri,
moja hiyo, mbili.
kuna sala ya dhuhuri,
Allahu akbar. Basi haya. Tuende katika swala ya nani ya pili. Ya pili yani umeswali umeacha sura moja tu, hauna swala, ni sura gani?
sura al-Fatiha.
Asante. Haya, nguzo ya swala ni nyingi sana. Moja tu ya kwanza.
Ya kwanza atumaanina fihi katika swala ya kwanza alqiyam al-i'tidal.
Ya kwanza kabisa, la kwanza. Naam. Asante, asante Sheikh. Allah kulipe kheri. Fuatilia sana channel yani YouTube yetu inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Tunaona mambo mengi sana, vipindi tofauti vya dini, mashallah, alhamdulillah. Allah yubarik, alhamdulillah Sheikhana.
Inshallah tutembelee kila mara, tutajitahidi kubukuu ili tuwe tunatoa faida.
Naam. Inshallah. Inshallah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Dada, haujambo?
Si jambo, alhamdulillah.
Mashallah. Je, kweli unaswali swala tano kila siku?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Leo umefunga eh?
Naam.
Allah tukubalie funga zetu inshallah. Labda maswali mmeyasikia vizuri. Taja jina za swala ambazo ukichelewa rakaa moja utajikuta unalipa, zinakuwa tahiyatu nyingi ndani. Aha, ni swala gani?
Salatul fajri,
Na swala gani?
salatul fajri
Aha. Nyingine swala gani?
na ishai.
Salatul fajr na ishai. Asante. Aha, ni sura gani ambayo ukiacha ndani ya swala hauna swala?
Suratul Fatiha.
Asante. Ni nguzo moja tu, tutaka nguzo zipo nyingi, taja nguzo moja tu ambaye ndio nguzo ya kwanza katika swala.
An-niyya.
Nia. Asante, lakini naona kwamba ungefuatilia sana madarasa utayapatia. Allah kulipe kheri. Naam, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu
Buyenzi hapa hapa Buyenzi. Alhamdulillah, mandhari mazuri sana, mbele kuna msikiti hapo na pale pana studio kabambi sana ya dini pale. Studio kubwa sana, studio pale kabisa ya dini. Alhamdulillah. Pia tuna mashaka zetu hapa. Jamaa, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa.
Mashekha mjambo? Alhamdulillah. Jamaa, saumu ni sawa sawa saumu?
Ya, Mungu asaidie.
Alhamdulillah. Hapa ni kipindi kizuri sana. Kipindi ambacho kinachamsha sana Waislamu tusome dini yetu. Alhamdulillah, na kuna zawadi kwa mshindi. Zawadi nono ipo kabisa yani. Na ni maswali ya kawaida kuhusu swala tu. Wengi tunaswali tarawih, mashallah, sunna, mashallah, kadhalika. Shekhe wangu mimi ni jina naitwa Abubakar Zubair. Shekhe, jina lako nani?
Mimi naitwa Sefu Ismail.
Mashallah, Sefu Ismail. Shekhe, hujambo shekhe wangu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Shekhe, kuna swali moja hapa. Kuna swala ambazo mswaliji akichelewa rakaa moja atajikuta kwamba ni tahiyatu katika kila rakaa ambayo aliyochelewa. Upo shekhe wangu? Ni kusema tu jina za swala hizo. Mbili, kuna sura ambayo mswaliji akiacha kusoma hana swala moja kwa moja. Tatu, nguzo za swala ni nyingi sana, lakini tutaje nguzo moja ya kwanza tu shekhe. Karibu, samahani lakini kukurudi katika simu yako na kama uko mbali huko. Naam.
Naam, alhamdulillah. Nguzo ya kwanza katika nguzo za sala ya kwanza ni kusoma suratul Fatiha. Al-Fatiha.
Ngoja kidogo, twende pole pole. Yaani sura kwanza, sura ambaye ya mtu akiacha katika swala yani.
Suratul Fatiha ukiacha unakuwa una sala.
Asante. Shukrani.
Naam.
Haya, kuna rakaa ambazo mswaliji amechelewa atajikuta anakapolipa tekata tahiyatu zaidi ya mbili mangapi hivi. Ni swala gani hizo?
Sala ya maghribi, sala ya maghribi.
Naam. Na
Sala nyingine ikiwa atachelewa,
yani umechelewa rakaa moja utajikuta rakaa zote zile ambazo utasema ulipe unakata tahiyatu tena.
ya kwanza ni swala ya maghribi, ya pili swala salatul isha, fajri, salatul fajri, salatul fajri, salatul maghribi wa salatul fajri.
Ni magharibi, ya pili fajiri. Asante, asante. Okay, sasa nguzo. Aiwa, nguzo ya kwanza katika swala.
Nguzo ya kwanza katika sala ni takbiratul ihram.
Takbir. Ndio mambo shekhe haya. Alhamdulillah. Ndugu yangu maalim mashallah.
Siri yake Sheikh. Siri yake Sheikh. Sheikh mashallah, zawadi yako hii. Sheikh, hebu kwa tazama kwanza. Tazama kwanza alafu kwa mbali huko basi alhamdulillah. Sheikh, unasemaje kuhusu kipindi hiki?
Yeah, kwa kweli kipindi hichi ni kizuri sana na tunawapongezeni sana, mzidi kusaidia ni umma waweze kujitahidi kufuatilia elimu inshallah. Hii envelope unayompatia yule ambaye aliyeshinda inasaidia na wale wenye watazamaji kuweza kufanya jitihada na wao kusoma dini ili waweze kupata envelope kama hii. Tunashukuru sana. Naam.
Naam. Ndugu Islamu, wallahi raha sana. Raha sana Buyenzi alhamdulillah. Vijana wapo, vijana wapo, Allah walipeni khairi. Tunakwenda mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu, jambo Sheikh.
Alhamdulillah, sijambo.
Habari ya saumu Sheikh wangu?
Salama kiasi, alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Labda sote tuna swali bwana.
Naam, ndio.
Swala tano kila siku tuna swali eh.
Ndio inshallah.
Asante. Kuna swali moja. Kwanza mimi naitwa jina Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Sheikh, jina lako nani wewe?
Naitwa Zaid Abdallah,
Mashallah. Alhamdulillah. Wewe mkaji wa Buyenzi hapa hapa?
ndio mkaji wa Buyenzi.
Alhamdulillah. Pia unaswalia katika msikiti masjid hapa. Nimeona msikiti uko hapa.
Ndio nasaidia kwenye Masjid Tauhid na kadhalika, wewe ni imamu wetu Sheikh.
Mashallah, mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Ni ukweli basi. Najua ndio hivyo. Sheikh, kuna maswali hapa, ukiweza unapata bahasha yako yani zawadi. Na ukishindwa kuna wasiwasi sababu ni mambo ya dini. Kwanza kabisa tuko mbele ya mashallah duka la balafu zinajaa, Allah walipe kheri kabisa hawa. Naam, ni hivi Sheikh, mswaliji akichelewa rakaa moja, inawezekana umechelewa rakaa moja. Kuna swala ambayo kuchelewa rakaa moja utajikuta rakaa ambazo utakazolipa zote unaikata tahiyatu. Sawa Sheikh eh? Asante. Swali la pili, kuna sura ambayo ukiacha ndani ya swala hauna swala kama hukuisoma yani. La tatu, kuna nguzo ukiacha ndani ya swala ya kwanza kabisa hauna swala. Karibu Sheikh.
Ima swali la pili, sura ambayo ukiacha hauna swala ni Suratul Fatiha.
Naam. Shukran taban, alhamdulillah. Swali la tatu la ndio la pili lo.
Labda nikumbushe la kwanza,
La kwanza katika swala umechelewa raka moja, kwa kulipa utajikuta ni tahiyatu. Swala zote raka zote aiyo. Ni moja hiyo alhamdulillah.
Salatul Maghrib, Salatul Maghrib na Salatul Fajr,
Alhamdulillah Sheikh. Tunakuja uzuri alhamdulillah Sheikh wangu. Pia swali la mwisho, tega sikio sana. Nguzo katika swala ni nyingi sana. Ila ya kwanza tu, nguzo ya kwanza kwa mswaliji ni ipi Sheikh?
Takbiratul Ihram.
Allah, takbir. Naona Buyenzi mashallah ya alhamdulillah Sheikh. Bwana, kuna zawadi yako Sheikh hapa. Zawadi ipo. Alhamdulillah ni zawadi. Hebu tazama kwanza. Ha Sheikh wangu, nasemaje kuhusu zawadi hiyo?
Shukran kwa kweli, tunashukuru sana, Allah kulipeni kila la khair.
Amani. Na pia labda katika kipindi kama hiki unatoa maoni gani, fikra gani?
Maoni yangu, napendelea kipindi hichi kiwepo, kiendelee, maana ni kipindi kizuri, kinawahimiza watu masala kufuatilia dini yao, na wale ambao waliandaa kipindi hichi Allah walipe kila la khair. Naam.
Pia tunakuomba kwa ajili ya Allah, fuatilia kipindi kupitia channel YouTube Rais TV Buyenzi Nuru al-Islam. Utakuta vitu vingi mashallah shekhe. Wasalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Nuru al-Islam TV, Rais yani Buyenzi mashallah. Hapa tupo barabara ya 20 0 namba 10 hapa. Mandhari mazuri sana. Alhamdulillah, Allah atuhifadhie nchi yetu pamoja na mtaa wetu huu. Leo kipindi hewani ni kuhusu swala. Tunaswali sana sote, magharibi, ishai, tarawih, swala nyingi mashallah alhamdulillah. Sasa mswaliji inabidi atege sikio vizuri. Kama kweli tumeswali vizuri, tunaelewa swala, tutajibu inshallah, na mshindi pia na zawadi yake. Mashallah, mbele yangu hapa kuna mzee wangu mkarimu, mzee mheshimiwa. Asalamu alaykum mzee.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mzee wangu, nazungumza na kijana wako Abubakar Zubair, jina maarufu Aba Sauda. Mzee wangu, jina yako nani?
Masungamo Hussein Jumatano.
Mashallah mzee, haujambo mzee wangu?
Si jambo, alhamdulillah.
Mashallah, saumu niendaje baba?
Tunamshukuru Allah, mambo yanakwenda vizuri.
Kubalie funga zetu kwa huruma zake ya Rabbi.
Allahumma amin.
Amin. Shekhe wangu, kuna maswali ya kuhusu swala. Aiwa. Kuna swala mswaliji akiingia msikitini amechelewa rakaa moja, huyo aliyoingia msikitini.
Nimekuelewa.
Aha.
Wakati atakapolipa atajikuta kwamba anaikaa kila rakaa atahiyatu. Unaona? Kaingia kawakuta imamu kwenye tahiyatu. Sawa, ima rakaa moja imeisha. Sasa atakapolipa yeye atajikuta kwamba anaikaa kila rakaa ambayo atakayeswali sasa yeye mwenyewe anaikaa tena tahiyatu. Hizo swala tunazitaka tuzi jina tu, swala fulani, swala fulani, swala fulani. Mbili, pia mswaliji atakaposwali akiacha sura moja hana swala. Manake asome Qurani yote bali sura moja tu ndo ameiacha, hana swala huyo. Sawa? La mwisho, nguzo za swala ni nyingi. Tunataka moja tu, nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza katika swala zetu.
Katika hilo swali la imani au
Okay, swali moja moja. Swala ambaye umechelewa rakaa moja, itakubidi hizo rakaa utakazozilipa utakaa tahiyatu zote. Ni swala gani na gani na gani? Jina tu ya swala. Swala ya kwanza
zuhuri,
adhuhuri. Swala ya pili asri.
la asiri,
Ya tatu
la isha,
ishai. Asante. Ni sura gani ambaye mswaliji akiacha ndani ya swala hana swali?
sura ya alhamdu,
Alhamdulillah, Al-Fatiha. Naam. Ni nguzo ipi ya kwanza katika swala?
sala.
Nguzo. Maana huyu ana swali sasa inabidi awe na nguzo ndani ya swala.
Kwa kweli hapo nimevurugika kidogo.
Baba, asante, asante. Basi ni jukumu letu kufuatilia sana Rais TV Buyenzi Nurul Islam katika YouTube ili uone maswali ambayo tunauliza wengi. Tuna swali kweli wengi, lakini masuala ya swala ni wachache. Kwa nini? Tumejikuta kwamba madarasa wengine wafuatilie sana anasa ya kidunia ndio watu wanakimbilia sana, badala ya kusoma kwa kweli wanakwenda tu, wakisikia dhana wanakwenda swali, lakini swala yenyewe hawajui. Kwa hivyo shekhi wangu tunashukuru sana, alhamdulillah. Labda pia kuna vijana hapa. Jamaa, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Simuitika salamu.
Na salamu jamani, mnakataa, msiogope kamera. Hali mambo ya dini. Alafu tena kuna zawadi, ukiweza maswali matatu unapewa zawadi yako. Basi inshallah, alhamdulillah, kwa kweli ndio hivyo. Hayo hapa ni Buyenzi hapa. Naam shekhe. Naam, mashallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Wazee wangu waheshimiwa, hamjambo jamani? Mashallah, za kazi hapa jamani. Ya Rabbi, Allah kwanza bariki kazi zenu, alhamdulillah. Naona kazi mashallah, pesa za gari nini nini, Allah bariki. Na kazi jamani, heshima, kazi ni heshima. Basi hapa tuna kipindi ambacho ni kipindi kizuri sana, dini sio siasa. Mashallah. Alafu pia kuna zawadi kwa mshindi akiweza kujibu, na akishindwa hamna wasiwasi tu, ni jukumu lake, atafuatilia fuatilia sana YouTube ambayo inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Kwenye simu vyote utavikuta pale. Leo mashallah kuna swali moja tu, aidha mawili, aidha matatu kuhusu swala. Nadhani sote tuna swali. Sawa jamani? Ndivyo shekhe?
Sawa.
Ndivyo. Ndio kabisa. Asante. Bimaana alfajiri tunaswali safi alfajiri, adhuhuri, asri, maghrib mpaka isha, pia na tarawih. Sasa mashallah, kamera kidogo.
Mzee Juma toka mbele ya kamera.
Kwa hivyo inshallah, swali ya kwanza. Mswaliji ameingia msikitini kuswali, sawa, atajikuta kama rakaa moja alichelewa rakaa moja, itambidi ikae tahiyatu zaidi ya mbili. Ni sura ni aya eti aya. Yani ni swala gani ambazo utakapochelewa rakaa moja tu utajikuta unaikaa tahiyatu zaidi ya moja ima mbili. Nikufikiria vizuri hapo. La pili, mswaliji atakaposwali akiacha sura moja tu hana swala. Sawa jamani, eh? Kaingia ndani ya swala lakini hakusoma sura fulani hiyo, kasoma zingine sura, hana swala. La tatu, pia mswaliji afahamu kwamba swala hii ambayo ni swali ina nguzo. Nguzo ya kwanza, nguzo moja tu ndani ya swala. Sijui mshafahamu hapo vizuri eh? Haya, karibu shekhe.
Naam, kwanza hebu jina shekhe wangu, jina ni nani kaka?
Mimi naitwa Bitariho Abubakar.
Mazina wangu Shekhe Abubakar. Ala, karibu shekhe.
Kisha nilikuwa nataka kama ikiwezekana unauliza swali moja moja, tunajibu swali moja moja.
Naam. Moja moja hiyo. Hebu tuanze la pili. Ni sura gani kwa mswaliji akisali alafu akiacha sura hiyo hana swala?
Swala yoyote ile kama umesahau suratul Fatiha, yani swala hauna.
Asante, umepatia moja hiyo. Na ukiweza bwana ndo bahasho napewa, ukishindwa kwa kweli panakuwa ndo hivyo tena. Okay. Tunakuja. Ni sala ngapi? Ima taja jina za swala ambazo ukichelewa raka moja tu utajikuta kwa kulipa wewe utaikaa tahiyatu zaidi ya mbili, unaona aidha moja. Naam.
Swala ya alfajiri na swala ya maghribi.
Asante, moja hiyo. Naam. Asante. Swala ya alfajiri na magharibi. Sheikh unakuja bado moja Sheikh. Basha iko hapa. Basha ipo inshallah. Ehe, nguzo ndani ya swala ni nyingi. Taja nguzo ya kwanza tu moja peke yake.
Nguzo ya kwanza ni rukuu.
Kuruku.
Kurukuu ndio
Fikiria vizuri Sheikh, fikiria vizuri. Nguzo ya kwanza ni ipi?
ya swala. Hapo nakwama hapo.
Jamani, unakwama. Hapana mzee. Fikiria Sheikh. Sheikh, aha. Karibu Sheikh. Umesikia Sheikh huku?
Na nimesikia
Hebu mzee amesemaje kwanza?
tule kwanza alisema kwamba
Sura ambayo hakusoma ndani ya swala
sura ni suratul Fatiha.
Al-Fatiha.
Naam.
Mashaallah, Al-Fatiha, alhamdulillah. Al-Fatiha safi, ni ukweli. Aha. Sura Al-Fatiha, alhamdulillah. Naam, swali ya pili ulisikia mzee alivyosema?
Nimesikia swali la pili akasema kwamba ni swala ya maghrib, swala ya alfajri na almaghrib.
Kuhusu swala. Asante. Sasa tunakuja swali ya tatu sasa. Nguzo ya kwanza katika nguzo zile za swala, nguzo ya kwanza namba moja ni kusema nini?
Takbiratul ihram.
Takbir. Naam shekhe, asante bwana. Asante. Asante ya sheikh. Naam, basha yako hapo. Hebu kwanza fungua kidogo alafu shekhe unaona kama ndio hivyo. Shekhe unasemaje kuhusu mambo kama haya?
Naam. Kwanza shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Kisha sala na salamu zimwendee kiongozi wetu wa umma na si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru sana kwa kuona tunapata maswali kama haya, kisha tunalazimika kujibu kwa sababu tuko Waislamu na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Taban.
Naam, tunashukuru kamera yetu hii na tunashukuru mwenye kafanya kitu kama hichi.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Naam.
Allahumma amin.
Na inalazimika kwa kila Muislamu ajihusishe na mambo ya dini, asome dini yake, apate kujua dini yake, kwa sababu masuala, yani kwa sababu elimu ya dini ni duniani hadi akhera, utaulizwa nayo.
Asante, ni kweli.
Naam.
Pia shekhe, fuatilia sana channel Rais TV Nurul Islam Buyenzi, utajikuta kwamba mashallah mambo mengi ambao huenda wengi wakiulizwa wanashindwa. Eywa. Kwa hivyo alhamdulillah, Allah tubariki sana, atuhifadhie vikao vyetu hivi inshallah, na atufungulie mlango wa riziki kabla mina, na hivyo hivyo atujalie ilmu. Eywa, kwa sababu Muislamu lazima au na elimu ya kile kitu ambacho nakifanyiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naam, TV alhamdulillah, tunaendelea katika vipindi vya maswali na majibu vya mtaani, manake ni dawa ya mtaani, sio msikitini. Alafu kuna zawadi. Naam Sheikh. Jambo la kwanza kabisa naona vijana wako mbele yangu hapa, lakini tunaanza moja moja Sheikh. Naam Sheikh. Alhamdulillah, mimi naitwa katika jina Abubakar Sheikh. Jina lako nani?
Mimi naitwa Badru Abdallah Udi.
Alhamdulillah Sheikh wangu, jambo Sheikh.
Jambo, alhamdulillah.
Aha, maswali ni kama yafuatayo. Sura moja ambaye Muislamu mswaliji akiacha ndani ya swala hana swala ni sura gani?
Alhamdu.
Shukrani. Moja hiyo nakuja. Jambo la pili Sheikh wangu, swala ina nguzo nyingi, lakini nguzo ya kwanza kabisa kwa mswaliji huyo anataka swali baada ya kutawadha nini, anataka swali sasa. Atasema nini?
Ataanza na kifungo cha sala.
Ndio aje?
Sema nini?
Allahumma bihamdika.
Kabla dua hiyo atasema nini? Kabla.
Atasema bismillahir rahmanir rahim.
Alafu atasema nini?
Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa la ilaha iluka wa ta'ala jadduk.
Tega sikio shekhe vizuri. Mswaliji anataka swali, nguzo ya kwanza kwake atasema nini ndani ya swala yake?
Nguzo ya kwanza.
Naam.
Nguzo ya kwanza ndio hiyo bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu.
Naona umekwenda kidogo wrong. Umekwenda wrong. Okay. Swali la tatu inshallah. Mswaliji ameingia msikitini, kakuta raka moja imempita. Sawa. Aidha ni swala ngapi ambazo ukichelewa raka moja utajikuta kwamba unakaa tahiyatu zaidi ya mbili matatu,
Sala
ambayo umechelewa raka moja tu utajikuta kwamba tahiyatu yako wewe sio mbili, ni zaidi, sasa imezidi.
Kama sala gani? Kama
Sasa ndio jina tu ya swala tuambie.
naona sala ya saa 6 adhuhuri, ya saa 9.
Adhuhuri. Aha, na nyingine. Asante. Asante, lakini sivyo. Ufuatilia sana channel Rais TV inshallah utapata majawabu zote na utajiona inshallah Sheikh wangu. Asante Sheikh wangu, Allah akubariki sana. Na hivyo tukubalie funga zetu na swala zetu Sheikh. Aywa, maasalam Sheikhana. Ahsantullahi wa barakatuhu. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu ambacho ni kipindi cha maswali ya dini. Alhamdulillah tuna kijana wetu hapa Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Ndugu yangu jambo.
Jambo Sheikh, alhamdulillah.
Naitwa kwa jina Abubakar Zubair. Sheikh, jina lako nani?
Jina langu Nshimirimana Khairi.
Mashallah, khairi au jambo kabisa.
Alhamdulillah, mshukuru Allah.
Swala tano unaswali vizuri Sheikh?
Naam, sala.
Bila shaka leo mashallah maswali ni kuhusu swala. Yaani mtu anaswali lakini hakusoma sura moja tu. Ni sura gani ambaye mtu akiacha swala yake ikubaliwe?
Katika sala sura ambayo ikiwa hautoisoma sala yako inakuwa batili ni Suratul Fatiha.
Shukran, ahsante, ahsante, ahsante. Tunakuja. Kuna swala ambazo ukichelewa rakaa moja utajikuta kwamba tahiyatu wewe itakuwa zaidi ya moja mbili. Ni kusema ni sala fulani na swala fulani na swala fulani na swala fulani. Karibu.
Swala ambayo ukichelewa unaweza utajikuta unaleta tahiyatu zaidi ya hizo ni sala ya magharibi.
Moja hiyo, asante.
Sala ya magharibi na swala ya laishai.
Fikiria vizuri.
Swala ya magharibi na swala, ngoja nifikirie kidogo.
Fikiria inshallah. Magharibi imo kabisa, umechelewa utajikuta atahiyatu za kwa nyingi. Na swala nyingine
Na swala nyingine inaweza kuwa ni laishai kama sikusahau, na swalatul fajri.
sasa, laisha na alfajiri ipi ambayo tukamate sasa?
Tukamate laishai.
Asante. Lakini una hapo kabisa umekwenda sivyo. Okay, pia swali ya mwisho kuhusu nguzo ndani ya swala. Ni nguzo ambaye inafaa ndani ya swala. Ni nguzo gani?
Nguzo ndani ya sala ziko nyingi.
Ya kwanza moja tu,
Ya kwanza qiyam, kusimama ni nguzo.
na nyingine
Ingine kusujudu na yenyewe ni nguzo.
na nyingine
Ruku ni nguzo.
na nyingine.
Tahiyatu ni nguzo. Na ingine kutoka kwenye ruku kusimama na yenyewe ni nguzo hiyo.
Asante. Bali pia rukuu ya kwanza kabisa tunalenga sana ni takbiratul ihram, kusema Allahu Akbar. Hiyo ndio ya kwanza. Sheikh wangu, fuatilia sana channel Rais TV Buyenzi Nuru Islam, utapata mengi zaidi inshallah. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.